Basi kuna ile video clip ambayo ilikuwa inasambaa sana kwa mwamba Feisal Salum Abdallah ambayo ilikuwa inamuonyesha yuko na kina Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, lakini pia na mshikaji wake wa karibu Master Key Aziz Ki. Na ilikuwa ni video ambayo bila shaka hata kwa afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe aliweza kuizungumzia kwamba Feisal alikuja kambini na wakampokea kwa lengo la kufanya mazoezi na hakukuwa na maongezi mengine zaidi. Yani ni swala ambalo kwa wachezaji ni jambo la kawaida. Yani kama tuliweza kumuona kwamba Fred Kouablan baada ya kuachwa na klabu ya Simba, mwisho siku tukamkuta anafanya mazoezi na wachezaji wa klabu ya Yanga. Yani ni swala ambalo ni la kawaida. Kwa hiyo kuweza kumuona mchezaji anatoka kwenye timu yake nyingine, lakini mwisho wa siku unamkuta anafanya mazoezi na timu nyingine, sio jambo la kudoubt sana. So watu wamekuwa wakitafsiri kauli hii kwamba Feisal huenda akawa anataka kuwazunguka klabu ya Azam ama anauza matokeo ama anauza mbinu kwa baadhi ya timu. Kila mmoja amekuwa akizungumza kwa upande wake, akimlaumu Feisal kwa upande wake. Kuna wengine wanasema kwamba Feisal anajipendekeza sasa hivi kwa klabu ya Yanga, wakati anajua kabisa kwamba alikuwa na chuki na aliweza kuidharau klabu ya Yanga. So maneno siku zote hayakosekani, na sasa hivi kinachoangaliwa ni Feisal kusubiria ndani ya dirisha dogo, ili mradi kwa yale maongezi kama yatakuwepo baina ya klabu ya Yanga na yeye, basi huenda ikasaidia na ikamfanya aweze kurejea ndani ya klabu ya wananchi. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.